Wa Kagera, tuishi kwa amani, tupate na maendeleo. Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu. Tufanye kazi kwa bidii, tuendeleze mkoa wetu Kagera. Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu. Tufanye kazi kwa bidii, tuendeleze mkoa wetu Kagera. Tufanye kazi hasa, tuinue uchumi wa Kagera, mashambani pia viwandani, tuboreshe
Watazamaji wa kipindi chetu cha Ujue Mkoa Wangu, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Ujue Mkoa Wangu. Na hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya kipindi chetu cha Ujue Mkoa Wangu. Uko na mimi Mwalimu RichNgaiza pamoja na
Huko na BellinaSima, Jonas mwana wa Rupenda.
tunakukaribisha kwenye kipindi chetu leo. Tuko katikati ya mji wa Bukoba, manispaa ya Bukoba, mkoani Kagera, ndio itakuwa ni mkoa wetu wa kwanza wa kutalii na kutembelea. Tuko kwenye ishara moja hapa, roundabout ya kuingia mjini kabisa ya mji wetu wa Bukoba, na hii ni roundabout yenye ishara mbalimbali. Belina, unaweza kutuambia tuko wapi na kuna nini hapa?
Kama alivyowaambia kwamba ni roundabout yenye ishara mbalimbali, hii ni ishara ya mkoa wetu. Kama mnavyoona nyuma yetu hapa kuna milima, alafu kuna mgomba. Kama tulivyowaambia kwamba mgomba hivi ndo chakula chetu cha Wahaya haswa, ambacho ukija asubuhi, mchana, jioni lazima utakikuta tu nyumbani.
Kabisa. Hii ni ishara ya Bukoba kama unavyoona kuna mgomba na ndizi, Wahaya wanasema ekitoke au ebitoke, na hii inapikwa sana ikiwa na maharage pamoja na samaki na entula, entongo.
Na vitu vingine vingine kama ntula, mnyachungu, entongo. Yes.
Niko na Belina leo tunataka twende pamoja mguu kwa mguu tuweze kuzungukia maeneo yote ya mkoa wa Kagera. Kwa hiyo tumesimama hapa kukuonyesha kwamba hiki ni kitovu cha kuingia mjini Bukoba ambapo ndo mji mkuu wa ni makao makuu ya mkoa wa Kagera. Karibu sana mtazamaji, twende pamoja. Belina, una jambo jingine la kuambia labda kuhusu hapa?
Jambo jingine la mimi naambia kwamba mkaribie sana, yaani mnyegere, wai tubanyegerege.
Wahaya wanasema mnyegere muno mjiraka nyeto.
Mgira kanyeto.
Waswahili wanasema karibuni sana mjisikie mko nyumbani.
Wale wa China wanasemaje?
Ni hao anisha hauma.
Alafu na wale Waingereza wanasema you are most welcome.
Wanasema welcome, welcome. Ulikuwa na Belina pamoja na Richi, tunakutakia siku njema.
Sawa.
Asante.
Tutunze tamaduni, mila zetu na desturi nzuri, tuhifadhi mazingira yetu na rasilimali zetu, huo ndio urithi wetu. Amani, amani na maendeleo. Kagera.
Mpenzi mtazamaji, basi tunaomba Belina tuambie kwa nini kipindi chetu tumekiita Ujue Mkoa Wangu. Belina, karibu sana, tuambie kwa nini kipindi tumekiita Ujue Mkoa Wangu ili mtazamaji aweze kujua ni kwa nini kabisa.
Yeah, tumekiita Ujue Mkoa Wangu. Yaani usishangae kesho tuko mkoani kwako.
Yes.
Ila hapa tumeanzia nyumbani.
Hiki kipindi chetu kinaitwa Ujue Mkoa Wangu, usishangae kesho na kesho kutwa tuko kwenye mkoa wako. Belina, si ndio?
Yes.
Waambie wakusikie.
Usishangae kesho tuko kwako akasema vipi tena nyie ni wa mkoa huu? Hapana, tumekiita mkoa wangu. Kwa hiyo unatakiwa ujue mkoa wako. Kwa yani,
Na ukae mkao wa kula ndugu yangu. Na ili upate matukio yetu yote, huo kwanza kupata taarifa zetu zote, subscribe hapo chini.
Right.
Alafu share.
Then comment.
Na you can also share to other friends, my God Jesus.
You can share all the way, all the way.
Other places, Ujue Mkoa Wangu ndo shida.